Unaitwa nani? Eh?
Darini.
Nani?
Darini.
Dalini. Una jina lingine la kulisi, acha hilo. Una majina mawili wewe. Taja jina lingine. Una jina lingine.
Darini jina Mwanahamisi.
Jina la nani hili?
Jina la bibi ni Melisi Darini.
Ehe.
Jina langu la kuzaliwa kwenye cheti Mwanahamisi.
Mwanahamisi. Sasa wewe una majina mawili. Pole. Ziwa la upande gani linaumaga?
Ha?
Ziwa la upande gani linauma?
Huko.
Ili linauma. Limeuma kwa muda gani?
Kwa muda tu.
Kwa muda. Sio maumivu, ilikuwa wanakupa kansa ya ziwa. Ulikuwa unapata kansa ya ziwa. Na kwa sababu kwenye ukoo wenu kuna mtu ana imani kama za uganga. Nani yule?
Sijamjua.
Kama mganga kwenu. Kwenye ukoo wenu kuna mganga.
Sijamjua bado.
Eh?
Bado sijamjua.
Hujui ndugu zako kuna mtu kama mganga. Nimejuaje kama ziwa moja linauma? Kwani unanijua? Umewahi kuniona? Umewahi kufika hapa?
Sijawahi.
Mara ngapi kufika hapa?
Nimewahi mara ya pili.
Mara ya pili. Mara ya kwanza kuja uliniona? Uliongea na mimi? Bado unasikia maumivu mpaka leo?
Kwa muda tu, kwa sasa sijisikii.
Kwa muda unasikia maumivu, kuna muda inakata. Okay. Haya. Weka mkono hapo. Na hiyo ndio hiyo kansa ya ziwa. Kuanzia leo ukawe huru, ukawe mzima. Kwa nini ulikataa kuolewa na mwalimu wa madrasa? Eh?
Mwalimu.
Eh. Kuna mtu kama mwalimu kama wa madrasa hivi. Eh? Alikuwa anataka kukuoa. Eh? Nimejuaje kama mwalimu wa madrasa alikuwa anataka kukuoa? Wewe ukamjibuje?
Simtaki.
Umtaki. Kwa nini umtaki?
Ni mkubwa.
Mkubwa. Sio mkubwa. Ana wake wawili. Na wewe unataka uwe watatu. Si ndio? Eh? Kwa hiyo alikuja anataka kuoa na ukakataa. Au wazazi wako walikwambia?
Akatwa anasema.
Alikuwa anasema anataka nikuoe. Eh? Namuona mwalimu wa madrasa anataka kumuoa. Kwani hujui kama na mke yule? Hujui kama na mke?
Sijui.
Eh? Sasa wake wawili. Kwa hiyo ulikuwa unataka kuwa mke wa tatu. Kwa hiyo yule mwalimu ana vitu vya giza, ana mambo ya kushirikina, mganga yule. Ndio maana nilikuuliza kuna mtu kwenu mganga? Yule si mganga yule. Anauza dawa za kienyeji.
Sijamjua bado.
Mganga. Alafu ulikuwa unaumwaga ulipokuwa mdogo. Ulikuwa unapoteza fahamu. Walikwambiaga? Ulikuwa unasikia kama kizunguzungu hivi kuna muda. Ukifika mdogo kuna kitu akakupa uvae, dawa ya kinga. Iko wapi dawa ya kinga?
Nimeivua
Umeivua, umeacha wapi?
nyumbani.
Nyumbani. Okay. Kwa hiyo unakuja huku umeivua. Sababu unajua unakuja kanisani.
Nimeivua muda tu.
Muda. Kwa hiyo umeiweka. Mimi naona kuna dawa ya kinga walikuvalisha. Unaweza ukienda unaweza kuja kuniletea.
Nimesahau nilikoiweka.
Utaipo kaitafute karibu na dirisha kwa chini pale. Kapekue pale. Kuna vitabu chini kule sijui umeweka nini. Hivi vitabu vya nini?
Vitabu.
Kama daftari sio vitabu. Anasomea nani?
Nilikuwa nasoma.
Ulikuwa unasoma wewe vitabu vya kwako. Ikawaje?
Nimeacha shule.
Kwa nini?
Sijajua.
Hujajua kwa nini umeacha shule? Umejisikia tu kuacha tu shule. Umeacha lini shule?
2019.
2019 ukaacha shule. Sekondari.
2010 na sekondari.
Sekondari uliacha. 1 ukifika form 3. Form 1, form 2 kuingia form 3. Ukaacha shule. Okay. Hiyo dawa uliacha lini?
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 mwaka jana. Ndio kaacha.
Sema hawajanivisha nipo mtoto. Mtoto mimi sielewi. Nilikuwa naumwaga ndo nikatibiwa.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa kichwa.
Alafu inakuwaje?
Ndio nikaenda sehemu akanitibia dadangu wa binamu.
Ana?
Kuna dadangu wa binamu akawa amenitibia.
Amekutibia. Kwa nini nimesema unaumwa nini? Kwa unaumwa kama kichwa, kama unapoteza fahamu. Sasa mimi nimejuaje kama umenihadisia? Ha? Kwani mimi nimejuaje kwa habari ya dawa ambayo ulikuwa unafunga dawa umehifadhi, na mimi dawa naiona na naiona pale kwenye madaftari. Na umesema ni madaftari yako kweli umeacha shule. Kwa nini Mungu anaonyesha madaftari? Alafu hapa anaonyesha dawa. Anaonyesha na vitabu vile. Sikiza nikwambie. Aliyekupiga sio mwalimu tu wa madrasa. Pale nyumbani kwenu mnapokaa. Mimi kwenu napajua. Mimi kwenu napajua.
Mikon.
Mimi kwenu napajua. Nimewahi kufika nyumbani kwenu?
Hapana.
Unaamini kwenu napajua sipajui? Kwa akili tu haraka haraka.
Naamini unapajua.
Kwenu napajua. Nimewahi kuja.
Hujawahi kuja.
Sasa napajuaje? Unaishi wapi?
Kwa sasa niko Mbagala.
Mbagala. Kwenu.
Kuna mtu anakaa naye.
Kuna mtu unakaa naye. Okay, sasa nikwambie. Sehemu unayokaa kwenye nyumba, ukienda hivi upande wa kulia kuna kama mfereji hivi ambayo mvua ikinyesha maji yanapitaga. Nyuma ule mfereji kuna mti mkubwa. Kuna mti kwenye, kama unaenda bondeni kwenye ule mfereji. Nyuma ya nyumba huko. Kwenye ule mti pale kuna ufahamu wako, uko pale unaning'inia. Hey, hey. Hey. Esther yuko wapi?
Nani?
Esther.
Yuko kwao Kizuiani.
Yuko?
Kizuiani.
Yuko kwao Kizuiani, yeah. Esther nani yako?
Ni rafiki tu.
Rafiki yako Esther. Nimemwonaje Esther kama ni rafiki yako? Esther shule ameacha.
Sijajua, mimi nimekutana naye tu huku da.
Mkutana kukuda, mkawa marafiki. Haya. Umepona.